Miziki mingi sana mnaiandaa kama timu ya Neema Gospel. Changamoto ni nini ambayo mnaipata kwa mnapokuwa mnaandaa, lakini pia product mnapokuwa mmeipeleka sokoni?
Changamoto kubwa ambayo tunaipata ni kublend akili zetu wote tutoe kitu kimoja. Yeah, hiyo huwa inatuchukua muda sana. Kuna siku nakumbuka kuna wimbo mmoja tulikaa studio pale Upanga, ilikuwa ni karibu masaa zaidi ya 9 wimbo mmoja.
Unakumbuka wimbo?
Ulikuwa ni Nuru ya Ulimwengu. Huo wimbo nafikiri hata ukiusikiliza unaweza ukaelewa masaa 9 yalikuwa na maana gani. Ya, kwa sababu yani huwa tuna take time. Yani kwa nini tufanye hichi tusifanye hivi? Kwa hiyo yani we have time ya kudiscuss. Then tunavyoandaa nyimbo, mziki wa nyimbo zetu, tunakaa upande wa audience. Yani sisi tunakuwa upande wa audience, yani kwamba mimi nikisikia ule wimbo utasound vipi kwangu? Utakuwa mwepesi kuingia kwangu au nitatumia nguvu sana? Ukiona ni tayari umesha struggle kuelewa kile kitu chenyewe ulichotengeneza wewe mwenyewe, tayari kuna shida. Kwa hiyo yani huwa moments nyingi tunavyotengeneza nyimbo zetu unakaa upande wa audience kusikiliza, yani kuona audience ataperceive vipi kile ambacho umekitengeneza.